الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله سبحانه وتعالى: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakumbushe kwa kupitia hii Qur'ani kila ambaye anaogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwite, mweke kitako, msomee aya za Qur'ani, zitamnufaisha sana ikiwa kweli ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Inna fi dhalika la dhikra, hakika katika haya yanayosomwa kwenye Qur'ani, la dhikra, kuna ukumbusho, atakumbuka lazima. Lakini nani huyo? Liman kana lahu qalbun, ni kwa yule ambaye atakuwa na moyo. Kila mmoja katika sisi ana moyo. Moyo unaozungumzwa hapa ni moyo wa mazingatio. Atakayekuwa na moyo wenye kuelewa. Au alqa sam'a wa huwa shahid, au akatega sikio lake wakati panazungumzwa, wa huwa shahid, na hali ya kuwa yeye mwenyewe amehudhuria pale pahala kwa kila kitu chake. Masikio yamehudhuria pale, moyo umehudhuria pale, akili imehudhuria pale. Alqa sam'a, anatega sikio vizuri sana, wa huwa shahid. Kwa hivyo huyu ndio yule ambaye ikisomwa ayati za Qur'an atanufaika nazo bila shaka, sababu yuko tayari ajifunze kitu akakifanyie kazi. Wako baadhi ya watu walikuwa wanakaa kwenye vikao bora kuliko hichi tulichokaa sisi au hivi tunavyokaa sisi. Hakuna kikao bora kuliko kikao cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anayezungumza ni mtume wa Mungu. Bila shaka anayesikiliza anatarajiwa kuongoka kwa neno moja tu litokalo kwenye kinywa chake. Lakini wallahi, wako baadhi yao waqad dakhalu bilkufri wa hum qad kharaju bih, walipoingia kwenye vikao vile waliingia na ukafiri wao, na walipotoka walitoka nao. Uko wanakotoka huko ni makafiri, wamekuja msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasikiliza. Baada ya kusikiliza, walipotoka wametoka vile vile na ukafiri wao. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na mioyo ya kuzingatia. Mioyo yao ni kama mawe. We sema, ukishakumaliza naacha pale pale. Na ndio huondoka pale, huenda kwa wenzao, huwaambia wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna. Wakija msikitini huku kwa Mtume, wakikutana na masahaba na wale walioamini, huwaambia sisi tumeamini kama nyinyi. Lakini wa idha khalau ila shayatinihim, wanapokaa peke yao huko na mashetani wao na viongozi wao wa ukafiri, qalu inna ma'akum, wanawaambia sisi bwana tuko pamoja na nyinyi, wala msiwe na wasiwasi. Innama nahnu mustahzi'un, sisi tuwafanyia mzaha tu wale, tuwajipeleka kule msikitini wajione wako wengi, kumbe hakuna lolote. Hawajanufaika kitu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kosa moja tu, walipohudhuria pale hawakuiandaa mioyo yao kunufaika, Alikwenda kusikiliza kwa njia za kukejeli na kukebei. Anasema nini kwani huyo? Ehe, sema tusikie unasema nini wewe? Ndio hivyo tu, ndio ushasema? Haya basi tutakuachia mwenyewe. Hawakunufaika kitu. Kwa hivyo tunapokaa tukasikiliza, shart mioyo ihudhurie na iwe tayari kukubali kutekeleza, nijifunze kitu nikatekeleze. Faida kubwa itapatikana katika maisha ya mtu, katika upande wa mabadiliko ya maisha yake anayoishi nayo. Liman kana lahu qalb, kwa yule atakayekuwa na moyo mzuri, au alqa sam'a wa huwa shahid, au akatega lile sikio na hali ya kuwa mwenyewe amehudhuria kwa akili na kila kitu. Wasabru ala wafati alawlad ajrun adhim, jambo la kuwa na subra, kuvumilia juu ya kufiliwa na watoto, ajrun adhim, lina ujira mkubwa sana. Taban tumesema katika jambo la sabr lenyewe lote, subira kama subira, Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa ujira ambao hauna limit, kama ilivyokuja katika Qur'an, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo watalipwa wenye kusubiri ujira wao bila ya hisab, no limit. Lakini kuna baadhi ya vitu vimezidishiwa ujira ndani yake, yani ni vikubwa sana kutokana na uzito wa kile kitu. Tunaoa. Kwa nini tunaoa? Tunaoa sisi ili tukatimize lile lengo alilotaka Allah subhanahu wa ta'ala, la baqa'u aljinsi linsani, kule kubakia kiumbe jinsia ya binadamu. Ili wabakie lazima wazaliane. Wale waliokuwa mwanzo huko wangelikuwa hawazaliani, sisi tusingekuwa hapa sasa hivi. Na sisi tutasababisha huu ulimwengu ustop hapa hapa tukisema tusizae. Miaka michache mbele utakwisha. Hautokwisha eti kwa sababu kiama kimesimama, hamna watu wa kuishi, sababu hatuzaliani. Kwa hivyo ili hii jinsia ya kibinadamu ibakie, tuzaliane. Kwa hivyo anapoingia katika ndoa ni sawa sawa na mtu aliyechukua pesa mtaji, anafanya biashara, anafanya kazi. Natija yake nini? Anataka kuona matunda ya ile biashara. Hamna hata mtu mmoja ambaye atakubali miaka nenda miaka rudi afanye biashara bila ya profits. Hakuna. Mbona sioni faida yoyote? Ataifunga biashara yote, atafuta biashara nyingine afanye. Hivyo hivyo mwenye ndoa anapoingia katika ndoa atakuwa na watoto, atakuwa na watoto. Asipopata watoto atatafuta mke mwingine, ataoa mwingine ambaye hajielewi, atamuacha huyu mke, ataoa mke mwingine hajielewi, kwa sababu aweza kumwacha huyo. Na sivyo inavyotakiwa, usimwache, zungumza naye, mke wangu, riziki yetu pengine iko mbali au pengine haipo, Mwenyezi Mungu hakupanga mimi na wewe tuzae. Sasa niache nimwombe Mungu kwa upande wa pili. Azungumze naye, muelewe vizuri, sio masala ya kumwacha. Sasa wakati ule mtu anavumilia, hapati mtoto, hapati mtoto, hapati mtoto, miaka nenda miaka rudi, anamtafuta kwa udi na uvumba, mpaka akafika India kwenye ile process ya upandikishaji mbegu katika tumbo la mwanamke, zichukuliwe mbegu zake, vichukuliwe vijispam vile viwekwe katika yai la mwanamke. Sasa ni operation, sasa sio mambo ya kawaida tena, haiwezekani yeye kuzalisha kikawaida. Chukuliwe ile mbegu, gharama kubwa. Mara ilipowekwa ile mbegu katika tumbo la mwanamke, mimba imekubali, alhamdulillah, kwa gharama kubwa, mamilioni ya pesa. Mimba imelelewa. Baada ya kulelewa miezi 9, mtoto kazaliwa. Hebu niambie, huyu mtoto akifa, huyu mtu maumivu yake, huyu mtu maumivu yake, yule mtoto kazaliwa kafa, au kazaliwa kakaa wiki 2 wiki 3 kafa, huyu mtu atakuwa na maumivu kiasi gani katika moyo wake? Haya, mtoto wa kwanza huyo, sawa, hamna tatizo, pesa ipo, kienda akafanya tena vile vile, akapatikana mtoto vile vile.
Akafa tena wa pili huyo. Hivyo unafikiria wewe subira ya huyu atakayosubiri ni sawa sawa na mwingine mwenye watoto 10 akafa mtoto mmoja? Haiwezi kuwa sawa. Walihadha huna yaqul wasabra ala wafati alawlad, mtu kufanya subra juu ya kufiliwa na watoto, ajrun adhim, kuna ujira mkubwa sana. Waqad jaa fi dhalika ahadith kathira, na kwenye jambo hilo zimekuja kwa hakika zimekuja hadithi nyingi. Nadhkuru baadhaha, tutaje baadhi ya hadithi hizo. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min muslimaini yamutu lahuma thalathatun min alwalad, hakuna Waislamu ambao Waislamu wawili, yani mke na mume, hakuna Waislamu hao ambao yamutu lahuma thalathatu min alwalad, watafiliwa na watoto watatu. Lam yablughu alhunf, watoto ambao bado hawajafikia umri wa kubaligh, watoto wadogo chini ya umri wa kubaligh, kafa wa kwanza, kafa wa pili. Illa, isipokuwa adkhalahumullahu wa abawayhimul jannata bifadli rahmatihi, Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza wao peponi na wazazi wao kwa ziada ya rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kumbe ilikuwa ni tiketi ya wao kwenda peponi, kule kuchukuliwa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, wao wakavumilia kwa wana subra. Wallahi mengine yote Allah subhanahu wa ta'ala huyafanya kuwa ni madogo, huzingatia ile subra waliokuwa nayo. Lakini nasema kwa sharti iwe wamekamilisha vitu vingine, isije ikawa mtu haswali halafu akategemea watoto wake wafe ndio apate tiketi ya kwenda peponi. Wacha watatu wafe wote kwa pamoja, 12, 20, wote kwa pamoja wafe. Hendi mtu peponi kwa sababu haswali abadan. Kwa hivyo hivi vitu vinavyotajwa yategemea na nyuma mtu anaishi vipi. Kwa hivyo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, watatu, mtu akifiliwa na watoto wake watatu, sikusema au haikusemwa mtu akaikitaa kuombe dua, ya Rabbi, mbona humuui basi, muue japo mmoja basi, akafa. Kisha tena ya Rabbi, chukua mwingine basi. Haijasemwa hivyo. Ikitokea kafa ndio unaambiwa vumilia, subiri. Qala, akasema wayakununa ala babin min abwabil janna, wale watoto watakuwa kwenye mlango miongoni mwa milango ya peponi, wamekaa hawaingii peponi, wanasubiri nje pale. Fayuqalu lahum udkhulul janna, wataambiwa ingieni peponi. Fayaqulun, wale watoto wanasema hatta yajia abawana, mpaka waje wazazi wetu. Tutataka kuwaona wazazi wetu wako wapi? Hatuwezi kuingia peponi sisi wenyewe hivi hivi. Fayuqalu lahum, wataambiwa udkhulul jannata antum wa abawakum bifadli rahmatillah. Haya sasa ingieni peponi nyinyi na wazazi wenu wawili kwa fadhila ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona, kwa vitoto vinavyokufa vidogo vidogo hivi vinauma kisawa sawa, anauma sababu ndio ushamzaa pale, unategemea mwenyewe, baadaye uje ufurahie kuwepo kwake. Tegemea mwingine na malengo ya dunia, mwingine na malengo ya dini, mwingine anazaa mtoto sema nategemea huyu kabla sijafa nije nimuone amekaa mbele za watu anasomesha au anaswalisha au anakhutubu, na hamu nione mtoto wangu hivyo, kisha nife. Ashahifadhi Qur'ani, ana hivi ana hivi, kisha akafa njiani, anaumia sana, do haijafikia malengo. Na pengine mwingine hayupo, aanze kumtafuta tena mwingine upya. Na tahadharini na kujipangia kuzaa. Masala ya kujipangia kuzaa bure bure, kwanza kwenye Uislamu haitakiwi hivyo. Wewe umeletwa hapa, ushaoa, zaa zaa tu, wewe zaa tu, zaa tu. Riziki itakuwaje? Maisha magumu. Wewe ulijijua kwa utakuja hapa duniani wewe? Wewe si umejikuta tu hapa duniani sasa? Na huyo mwingine mbona unapanga wewe? Wewe hukujipangia, na huyo mwingine vile vile hakujipangia. Kila mmoja na riziki yake hapa duniani. Wakati mwingine wewe inawezekana ukaona kula riziki ya mtoto wako. Baba riziki yake ni finyu, Lakini kashazaa yule mtoto. Unaona baba akitoka nje anapata riziki kwa wepesi, anaileta ndani. Usifikiri ni ujanja wako, wakati mwingine ni ule mke ulionaye yule, riziki yake ndio wewe unaipata kule, unaileta, mnakula kwa pamoja nyumbani, au yule mtoto mlie naye ndio riziki. Usipokuwa nayo mtoto sasa maisha magumu, lakini nilipozaa tu alhamdulillah mambo yamefunguka, ndio riziki, kaja na riziki zake huyu. Kila mmoja riziki zake. Usiseme nitazaa vitoto viwili hivi viwili ndio hivi hivi, vikifa kwa pamoja hivyo unaanza kulia. Lakini wangekuwa watano hao, vimekufa viwili, watoto watatu angalau wapo, unajiliwaza. Kwa hivyo habari za kuzaazaa, sema nazaa wawili tu, kama daktari kasema sawa, hayo masala mengine. Daktari amwambie mwanamke wewe usizae tena hapa ulipo, utajiua. Hiyo ni kesi nyingine mbali. Lakini masala ya kusema mimi sitaki tena kuzaa, nataka kitoto cha kiume na kitoto cha kike tu, hakuna hayo katika Uislamu kabisa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tanakahu takatharu, oaneni mukithiri kwa wingi, fa inni mukathirun bikumul umam yawmal qiyama, mimi nitajifakharisha kwa umma mkubwa siku ya kiyama kupitia nyinyi. Oaneni, zaaneni sana. Basi hilo ni jambo la kwanza. Mwisho katika hadithi nyingine anasema ayyuma mra'atin mata laha thalathatun min alwalad, mwanamke yeyote atakayefiliwa na watoto wake watatu, kanu hijaban minan nar, wale watoto watakuwa ni kizuizi kwake yeye cha kumzuia kutokana na moto. Qalat imra'atun, kuna mwanamke pale pale akasema wathnani ya Rasulullah, ya Rasulullah, na kama mtu kafiliwa na wawili je? Qala wathnani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na wawili vile vile. Yani kama mtu ana watoto wawili wakafa akafanya subra sawa sawa, basi wale watoto watakuwa kwake yeye ni hijaban minan nar, ni hijab na kizuizi kutokana na moto. Sasa ujira huu umeandaliwa hivi kwa nini? Tunarudia kusema ni kwa sababu ya uzito wa lile jambo. Watoto ni vipenzi, mtu anaona raha kuangalia watoto wake, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna min azwajikum wa auladikum au innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani, kuweni makini. Wakati mwingine mtu anakuwa anampenda yule mtoto mpaka kupindukia, tena hata kumgomba anaogopa, anaogopa kumgomba mtoto wake asije akakasirika. Iko hiyo baadhi ya wakati. Na mtu akimgusa mtoto huyu, yule mwalimu wa madrasa akimpiga mtoto huyu, atakiona cha mtema kuni. Ikifika habari kwamba baba leo nimepigwa madrasa, kakupiga, la haula wala quwwata illa billah, anakuja pale anatamka maneno mazito. Wewe unajua wakati namtafuta huyu likula nini na nini mimi, mbona ashafika hivyo tena? Unajua nilipata tabu gani mimi kumtafuta huyu? Yaani wewe unakuja unapiga tu, unaona raha kupiga tu, zaa wako, zaa wako upige. Mbona hivyo? Si umemleta aje asome hapa, kapigwa kwa sababu kafanya kosa huyu, la haki yake apigwe afundishwe. Lakini inakuwa hivyo, mtu anagombana na majirani kwa sababu ya mtoto, mtu anagombana na fulani kwa sababu ya mtoto, alimradi kadha kadha kwa sababu ya mtoto. Mtu anakufa na madeni makubwa makubwa kwa sababu ya mtoto au watoto. Kwa hivyo hawa watoto ni vipenzi, ni bustani ya nyumba. Mtu akirudi nyumbani akute mtoto kazunguka kenda huku, leo kavunja sahani, leo kavunja kikombe, anaona raha, yes, humu ndani kuna watoto. Mbona hamvunji kitu? Mpaka mwingine anashangaa, watoto wangu mbona wamelaaniwa nini, hawavunji vunji vikombe, mabwegebwege tu watoto. Mwingine ataka hivyo. Kwa hivyo wakifa wale watoto, mtu anaingia unyonge kweli kweli, yani sema do lishapungua ua katika maua ya bustani yangu. Kwa hivyo akivumilia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akisema maneno tutakayokuja kufundishana kesho, maanake unavumilia kisha kuna maneno unayatamka ili Allah akusaidie katika kule kuvumilia kwako. Basi ujira wake ni kwamba hawa watoto ni ticket ya mtu kwenda peponi, katika hadithi ya kwanza tuliyosoma, na katika hadithi ya pili ni hijab, kizuizi cha kumzuia yeye kutokana na nini? Kutokana na moto wa Jahannam. Wa naktafi bihadha alqadr, Allahu ta'ala a'la wa a'lam.
Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.